Namba 1 ni Uno, namba 2 kushoto kulia, namba 3 inabana, namba 4 ni Teke, namba 5 Never Give Up, namba 6 Atarudi, namba 7 911, namba 8 Fire West, namba 9 Show Me, namba 10 Show Me Why You Got, namba 11 Palanawe, namba 12 Kadamsh, namba 13 My Boo Remix, namba 14 Watoto, namba 15 Kwangwaru, namba 16 Kainama, namba 17 Oyoyo, namba 18 Nikomeshe, namba 19 Inde, namba 20 Ayola, namba 21 Niambie, namba 22 Bado, namba 23 Happy Birthday, namba 24 Matatizo, namba 25 DM Chick, namba 26 Tepete, namba 27 Shurara, namba 28 Nishachoka, namba 29 Sina, namba 30 Nioneshe. Ebana, karibu sana mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Elly Media. Ebana, nyimbo hizo ambazo nimekusomea ilikuwa ni Julai 8 mwaka 2020. Mtu mzima Harmonize aliweza kuziposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na akaweza kuwajulisha Watanzania kwamba hiyo ndio mikwaju yake ambayo anaiamini, yani hata akisimama nayo stejini, na akawahakikishia Watanzania kwamba ngoma hizi zote ambazo aliweza kuzitaja siku hiyo au kuweza kuziposti siku hiyo kwamba tayari zina video na vichupa vyake vinapatikana katika mtandao wa kustream ngoma, si mwingine ni mtandao wa YouTube. Tunafahamu this time around the way ambavyo Harmonize ana ushindani mkubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na hizo ngoma zote ambazo nimekusomea, nyingine ni collab, nyingine amefanya yeye mwenyewe, lakini bado zimekuwa ni hit song. Hizo ni nyimbo 30 ambazo anaziaminia yeye. Tusijue mwaka huu kama ataweza kuupdate tena hiyo playlist yake ambaye amekuwa akiaminia, lakini this time around mtu mzima Harmonize tunafahamu kabisa kwamba anazidi kubang bang kinoma noma na ngoma yake ambayo inafahamika kama MangDakiwe Remix, ngoma ambayo amemshikisha DJ Obza pamoja na Leon Lee all the way from South Africa. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue ni kwamba Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram hajataka kuwapumzisha mashabiki. Kuna kitu kizuri ambacho kinakuja this time around. Sasa kila kitu, mchanganyiko wa stori zote nataka nikusogeze nazo this time around, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao umetisha kinoma noma. Ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kale ambazo wafanya poa utakuwa ukizisanukia. Sasa Harmonize, kabla hatujaenda mbali, kwanza ngoma yake ambayo ipo kwenye type ya mapiano ambayo inafahamika kama MangDakiwe Remix, ngoma ambayo imeachiwa wiki moja kwenye mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu zaidi ya 1,800,000, lakini imepata likes zaidi ya 30,000 na dislike zaidi ya 1,800, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kumuita majina kibao, mara Konde Boy, mara Konde Mabeyo na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize this time around ameweza kuahidi mashabiki zake kwamba wakao mkao wa kula muda wowote kuanzia sasa Harmonize anaachia dude jingine kupitia katika YouTube channel yake. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Harmonize amepost kipande ambacho anatizi ngoma mpya na anauliza who is ready for the new music before the album. Sasa hichi ni kitendawili ambacho amewapa mashabiki zake kwamba wangapi wako tayari kwa ajili ya ngoma kali au ngoma mpya kabla yeye hajaweza kwenda kuachia albamu yake. Kama umejisahaulisha au umesahau, tunafahamu mtu mzima Harmonize aliwaahidi mashabiki zake kwamba mwaka 2021 anaachia albamu yake ambayo inafahamika kama High School, na anakuambia ni moja kati ya albamu ambazo ametumia nguvu nyingi kuitengeneza, na lakini kwenye promotion anawaahidi kutumia nguvu nyingi pia na sauti za wasanii wakali kutokea Ghana, Nigeria na South Africa zitaweza kusikika katika albamu hiyo ambayo tunaisubiria this time around. E bana, Harmonize huenda akaleta mapinduzi ya album hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunakumbuka album ambayo ameitoa mwaka 2020 ambayo ilifahamika kama Afro East ni moja kati ya album ambazo zinazidi kukimbiza this time around kwenye digital platform tofauti tofauti na kwenye YouTube. Nikizungumzia digital platform nazungumzia Boomplay, Audiomack, Tidal, Spotify, Apple Music na nyingine nyingi. Harmonize amekuwa akifanya vyedi na ngoma kali ambazo zinapatikana katika albamu hiyo ya Afro East ambayo ililiziwa Februari 20 mwaka 2020. Harmonize aliweza kurelease albamu hiyo Mlimani City akiwa ameshirikisha vichwa vingi wakiwemo Morgan Heritage akiwa amemshirikisha Burna Boy, lakini mtu mzima Yemi Alade alihusika pia na wasanii wengi kibao kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania waliweza kuhusika katika maandalizi ya albamu hiyo. Kikubwa ambacho inabidi ni kufahamu ni kwamba Barala Harmonize kwenye album, si tu kwenye album lakini kwenye live performance, si tu kwenye live performance lakini kwenye shows back to back na nini, ni mtu ambaye amekuwa akifanya vyema toka alivyoondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangsters, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Toka alivyoondoka kuna kitu kikubwa ambacho aliweza kukifanya. Tunakumbuka kabisa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide ni moja kati ya watu ambao wameshaleta mapinduzi ya burudani this time around, na ukifuatilia vizuri Harmonize kwenye upande wa ushindani ni moja kati ya watu ambao wameweza kuleta ushindani mkubwa this time around kwenye game la mziki wa Bongo Flava, na bado tunategemea vitu vingi kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, kutokana kwamba this time around tayari ameshaanza kutuonyesha baadhi ya vitu ambavyo si tunastahili kuvipata. Kwa mfano kitendo cha Harmonize kuweza kuachia kitu ambacho kinaitwa Amapiano, yani moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye mahadhi ya mapiano, ngoma ambazo zime originate South Africa, ni kitu ambacho tunamshukuru sana kwa sababu anazidi kutuonyesha ladha tofauti tofauti na inaweza kumuonesha kwamba yeye kimuziki ana uwezo wa kukomaa na kuweza kuimba type tofauti tofauti za muziki hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea na maoni yako kwenye comment section utaweza kuyadropisha, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukilike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmeumiza kinoma noma. Sasa utajua vipi kwamba unajiunga na familia ya Media? Inabidi ubonyeze maandishi hapo chini ni mekundu, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yakishabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yakawa colorless, hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile ma infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock utakuwa unaweza kuzi access. Na kikubwa ambacho tunakitegemea this time around ni maoni yako. Maoni yako tunayajibu muda huo huo. Maoni yamekuwa yakitujenga sana, yamekuwa yakiturekebisha pale ambapo tumekuwa tukikosea, ndio that. Kwa hiyo tunakutegemea sana, usisahau kutudropishia shout kwa wanetu kutokea Rwanda, Kenya na Burundi 254. Tumekuwa tukiona comment zenu ambazo mmekuwa mkidropishia all the way from Kenya 254. Asanteni sana. Boom.